Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulishe taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa sana na ya kipekee ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia wewe ambao hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo kunayo. Tafadhali sana hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zote za kimichezo na za kiburudani ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini pia ukiweka maoni ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunapita nayo ama tutakuwa tunayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Ukiweka na jina lako pia inakuwa sio mbaya, tuweze kukutaja moja kwa moja na pale ambapo unapatikana. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa kuhusiana na ishu nzima ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa tayari heka heka za hapa na pale zimekwisha kuanza katika vilabu mbalimbali kuhakikisha kwamba zinafanya usajili wa maana ama usajili wa nguvu kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji walio bora. Na nikukumbushe tu klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu ambao unakwenda kutamatika bado wakiwa wanaendelea kuwania nafasi ya pili nyuma ya Azam FC, ikiwa ni baada ya kuweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Kagera, mchezo ambao ulipigwa mapema jana. Hali hiyo imeipelekea klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuendelea kusalia katika nafasi ya tatu ikiwa nyuma kwenye mchezo mmoja dhidi ya Azam FC, ambapo wao tayari jana waliweza kushinda kwa bao 2-1 dhidi ya KMC pale jijini Dar es Salaam. Sasa hiyo sio issue kubwa sana wala sio habari kubwa sana ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Habari kubwa ni kuhusiana na wachezaji wakubwa ama wakongwe ambao wanazungumzwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa tunamzungumzia Inonga ama Enoch Inonga, beki huyu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika viunga hivyo vya Msimbazi, lakini pia tunamzungumzia kiungo Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akiimbwa mara kadhaa kwenye misimu kadhaa ambapo amekuwa akihudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na ikiwa ni baada ya yeye kuweza kurejea kutoka RS Berkane na kuweza kutoka katika viunga vya Msimbazi. Nini ambacho kimewakuta wachezaji hawa wawili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Tuko na taarifa kubwa sana kuwahusu, ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpaka sasa imeweza kumpa ofa ngumu kiungo wake Clatous Chama. Ni taarifa kutokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambapo zinasema Chama ameshapewa ofa mpya ambayo inaweza kumbakisha katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia haitakuwa na presha yoyote ya kuweza kubadilika endapo Mzambia huyo atakuwa na ofa zingine kuishinda hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Ni kwamba Chama amekuwa akihusishwa na vilabu mbalimbali, huku akihusishwa na Azam FC, lakini pia akihusishwa na Yanga, na mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kile ambacho imeweza kukiamua ni kumwekea mchezaji huyo ofa ambayo itamfanya aweze kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kama ataona kwamba ofa hiyo basi kwake imekuwa ni haba ama imekuwa ni ndogo kushinda zile ambazo zitaweza kutolewa na Yanga pamoja na Azam, basi mabosi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi hawatakuwa na iana naye na watamruhusu kiungo huyo kuweza kwenda kutafuta changamoto nyingine kwenye klabu ambayo wataafikiana ama ataona itaweza kumpatia kile ambacho yeye anachokihitaji. Ni kwamba Chama ambaye mkataba wake unafikia tamati mwisho wa msimu huu, mezani kwake ana ofa kubwa mbili kutoka Yanga na moja kutokea Azam, lakini mabosi wa klabu yake hawataki kuingia katika mtego wa kuweza kushindana na ofa hizo, na ikitaka kiungo huyo aweze kufanya maamuzi ya mwisho ili waweze kukubaliana, na endapo basi itashindikana, basi itakuwa ni kwaheri kwa Clatous Chota Chama, ama wengi wanapenda kusema thank you. Kwa hiyo kwa sasa inaonekana kwamba viongozi wameshakubaliana na kila jambo ambalo litatokea na wamekwisha kumruhusu Chama basi kuweza kukubaliana na ofa yao ama kuweza kuamua njia nyingine ambayo anaweza kuipitia. Hapa namnukuu kiongozi mmoja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye ametuambia, anasema hivi, anasema sioni kama tutampa ofa kubwa zaidi ya hiyo, ni uamuzi wake kuamua kama atakubaliana na hilo au vinginevyo. Kuna mambo mengi tunayapima kwenye hizi ofa ambazo tunawapa wachezaji wetu. Kama ataona kuna ofa kubwa zaidi huko nje ya Simba, haitashindana nazo. Aliweza kuzungumza hivyo bosi huyo ambaye yupo kwenye bodi ya wakurugenzi pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Ishu ya Chama imekaa hivyo kwamba muda wote Chama basi atafanya maamuzi, kama ni kusalia Simba basi aweke wazi, kama ni kwenda kwenye klabu ambazo zimeweka ofa kubwa zaidi basi aweke wazi. Nitakujuza taarifa hiyo mtazamaji wa Zoomer Online TV, cha msingi endelea kusalia nasi. Lakini tuko na ishu kumuhusu Inonga ama beki huyu Enoch Inonga.
Ambaye amekuwa akifanya vizuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kama mlinzi huyu, basi Simba imeweza kumweka njia panda beki huyu Enoki Inonga kwa kuweza kumpa nafasi beki huyo kuweza kuleta ofa ambayo atataka kwenda baada ya beki huyo kubakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake. Iko hivi ni kwamba Inonga mpaka sasa amebakisha mkataba, kwenye mkataba wake amebakisha mwaka mmoja kuweza kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kwa sasa klabu hiyo imesema kwamba Inonga atafute changamoto nyingine na aweze kuleta mapendekezo hayo mezani ama aweze kuleta maoni yao mezani, maombi yao mezani, ili klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi iweze kumrelease ama iweze kumwachia aweze kwenda kucheza kwenye klabu nyingine ama klabu ambayo anaona kwamba atakuwa na furaha zaidi. Kwa mechi kadhaa Inonga amekuwa akisugua benchi kwa maana ya kwamba akiwa hahusishi kwenye first 11, jambo ambalo yeye mwenyewe analishangaa, lakini tayari baadhi ya tetesi zilishasema kwamba Inonga ana klabu ambazo tayari zimekwisha kuanza mazungumzo na yeye na huenda muda wowote akatimka kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na hilo limetiwa baraka na viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kumweleza kama basi ataona kuna klabu ambayo inamhitaji basi aweze kuleta hilo mapema mezani ili klabu hiyo iweze kumwachia kuwa mchezaji huru na kwenda kwenye klabu hiyo ambayo anahitaji. Basi huyu kiongozi anasema hivi, na mnukuu, anasema Inonga ishu yake iko tofauti, kuna mambo ambayo hatuyafurahii, ni beki mzuri ila tunataka kufanya maamuzi magumu kwa kuwa amebakisha mwaka mmoja wa mkataba wake. Kama atakuwa na ofa ya kutakiwa na klabu yoyote tutaikaribisha mezani na tutafanya maamuzi ya kumwachia. Alizungumza hivyo kiongozi huyo mmoja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa Inonga anaonekana kusugua benchi kwa muda, lakini bado kiwango chake ni kizuri, ingawa mpaka sasa viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameanza kuwa na mashaka zaidi na yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya beki huyu ambaye amehudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu ambao unakwenda kutamatika, na tumeambiwa kwamba ana mwaka mmoja tena, lakini mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ipo tayari kumtoa kwa njia yoyote beki huyu kitasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tuko na habari pia kumuhusu Aishi Manula. Tutakuletea taarifa hiyo mtazamaji wa Zoomer Online TV, hakikisha unasalia papo hapo, mambo yamekwisha kunyoka kwa Aishi Manula. Tutakuletea taarifa sana kubwa sana kumuhusu yeye, ni wapi anapoelekea na ni nini ambacho anakwenda kukifanya Aishi Manula, goalkeeper huyu nambari 1 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa kuhitimisha, basi wacha tupitie jumbe ama comment zile chache ambazo zimeweza kutumwa na wadau mbalimbali ambao wanaifuatilia Zoomer Online TV kwa ukaribu zaidi, lakini wewe pia nawe una nafasi ya kuhakikisha kwamba unaweka comment ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter ama X, unaweza kutembelea pale na ukaweka comment ya kwako, ukaweka maoni ya kwako pia, na sisi tukafanyia kazi moja kwa moja. Huyu anaitwa Dauda Bilkesi anasema kosa la Matola ni nini? Kocha msaidizi anawezaje kushindwa kazi kama tuhuma zake hazitoki kwa kocha mkuu? Mchezaji asiyechezesha ni kaumia, na anayependekezwa kuondolewa ni kaumia ni Miquissone. Haya. Amemtagi Saido akasema Saido amechoka na imetosha. Inonga ubisho na kutoaminika imetosha. Fredi na Jobe hawatoshi kwenye nafasi yao, hawatoshi. Haya, Onana ubisho na ujuaji mwingi vinamgharimu, hatoshi. Kanoti naye faulu zimetugharimu mno, atafute malisho mengine. Nafasi ya Kapombe atafutwe mgeni bomba sana, azibe hilo pengo. Haya, amemalizia hivyo Dauda Bill Kesi. Asante sana Dauda, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa BMB Mbasha anasema asepe tu Simba watamuua na pressure. Haya, mwalimu huyo alishaondoka bwana. Haya, huyu anaitwa Morris Nyoni anasema scout wa Simba anawaumiza wa Tanzania. Haya, amesema hivyo Morris Nyoni, maneno ya Morris hayo sio ya kwangu. Haya, huyu anasema anaitwa Argnani, anasema I thank you, akamalizia na kopa kopa. Haya, asante sana Argnani, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Asante sana kwako ambao umesubscribe na kuigusa alama kengele. Wewe ambaye bado, ni kuombe kwa moyo wa dhati sana, fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza na uweze kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Endelea kufuatilia habari zetu za uhakika na za ukweli kupitia hapa Zoomer Online TV. Tupitia pia mitandao yetu ya kijamii Facebook.
Pitia pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Dondosha comment ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunazisoma kupitia Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, Jumatatu iliyo nzuri, lakini pia endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Leo ni Yanga itakuwa jioni inakutana na Mtibwa saa 10 kamili jioni. Usikose kupitia kurasa zetu mbalimbali kuweza kupata taarifa kuhusu mechi hiyo kali ya kukata na shoka. Bye bye, baki salama. Hii ni Zoomer Online TV.